Sana. Na nikumbushe kipindi ambacho yuko hapa kabla hajaanza kuumwa, alikuwa ni mtu wa namna gani, jinsi ambavyo unafahamu umeishi naye na ataacha kitu kama kumbukumbu kwako kwa maisha yake.
Asante. Karina ataacha kumbukumbu, yaani ameacha kumbukumbu kubwa sana kwangu. Na sijui itachukua muda gani kusahau, sidhani kama nitaweza kusahau. Ameacha kumbukumbu kubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu Karina ana pure heart. Yaani kama maisha yangu mimi nilioishi naye, ana pure heart. Si kwangu tu, hata kwa watu wengine. Ni mtu ambaye alikuwa na upendo wa kweli. Yaani akikupenda basi anakupenda kweli. Yaani sio pretender kwamba akuchekea afu akupende. Hapana, hakuwa hivyo. Na ni mtu ambaye alikuwa yuko straight. Hataki hiki, hataki hiki. Yaani hapindishi pindishi.
Kwenye stori zako wewe naye jana, neno lako kubwa kwake ambalo alikwambia, ambalo unaishi nalo ni lipi, ambalo unalikumbuka kauli yake ya mwisho?
Yaani tulikuwa tunaongea vitu vingi sana. Alikuwa na plani zake Karina akirudi Tanzania. Na mara nyingi alikuwa ananiambia kwamba nikirudi baby, nikipata tu nyumba yangu wewe ndio utanifanyia interior yote ya ndani kwa sababu mimi huwa nafanyaga hivyo vitu. Yaani nakuachia kila kitu. Kwa hiyo yani ndio vitu ambavyo siku zote anaviongea. Na jana tulikuwa tunaongea mambo mengi. Nikamwambia vipi unaendeleaje sasa hivi? Akaniambia si unajua mimi mgonjwa wa taifa. Hivyo hivyo baby. Kila siku mimi naumwa. Hivyo lakini ilikuwa kama kwenye utani utani, yani kawaida huwa tunaongea ongea hivyo.
Na akisema yeye ni mgonjwa wa taifa, kwa upande wako ulikuwa unaichukulia na maana gani?
Yaani niseme kwamba alikuwa anamaanisha kwamba yani kwamba yeye ni mgonjwa ambaye yani watu wote wanamjua hivyo, yani bado anaendelea kuumwa kwa sababu kila mtu anajua anaumwa, bado anaendelea kuumwa, hajapata nafuu.
Pole sana. Ni kitu gani ambacho hatukijui, labda hujakisema, unatamani ushare na sisi ili mtu mwingine pia aweze kufahamu maisha ya marehemu Karina?
Hakuna.
Pole sana.
Asante.
Na kama umepata taarifa kwamba labda mwili wake unaweza kuwasili lini hapa Dar es Salaam?
Kwa taarifa tulizoambiwa kwamba tarehe 18 ndo watasafirisha mwili. Sasa sijajua kama tarehe 18 ndo watakuwa mwili unafika ama ndo wanasafiri.
Alikuwa very strong. Lakini hii mara ya mwisho, kwa sababu alifanyiwa operation Oktoba 24, haikuchukua hata muda, operation ikaachia. Kwa hiyo yani kile kipindi kilikuwa na maumivu sana, yani mimi kuliko hata mara ya kwanza. Kwa hiyo alikuwa muda mwingine saa ingine anakaa chumbani analia, ukienda unamkuta analia, yani alikuwa hapendagi watu wajue kama analia, lakini ndio hivyo saa ingine unaweza ukamkuta analia. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anakata tamaa, ananiambia baby usikate tamaa, be strong, mimi najua wewe utashinda. Hicho kipindi tulikuwa tunatafuta sana mchango. Kwa hiyo alikuwa anakata tamaa pia kwamba maana mwisho wa siku ilitakiwa aende akatibiwe nje ama South Africa. Kwa hiyo alikata tamaa kwa sababu mchango unachukua wakati kupata hela nyingi. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baadaye ikabidi akafikiwa hapa hospitali na akafanyiwa operation.
Yeye na operation yake ya 25, na wakati yuko India akashafanya operation, kama mlikuwa mkiwasiliana, alikuwa anasemaje, ulikuwa unaonaje jinsi mkiongea, ilikuwa ni sawa na hapa alivyokuwa Tanzania, au pia alikuwa na furaha akionyesha imani kwamba anapona?
Ni kweli tulikuwa tuna imani kwa sababu hata jana mara ya mwisho tulimuona alikuwa yuko sawa, yaani alikuwa anaendelea vizuri na alitakiwa awe amesharudi. Sema daktari akamwambia hawezi kumruhusu kwa sababu kidonda chake bado hakijaridhisha, kwa hiyo akamsubirisha kidogo, akamwambia tusubiri kidogo. Kwa hiyo akaahirisha tiketi akawa anasubiri arudi. Na mpaka jana tuko naye, yuko tu vizuri, anaendelea vizuri, anaumwa sawa ndio mchana, lakini alikuwa anaweka matumaini, anaendelea vizuri, tunacheka. Lakini
Pole sana. Na kwenye hapo dokta